Sema hivi, wewe ni mfanyabiashara, siku mbili China, siku mbili mjini.
Inawezekana unakimbia kila siku unatukimbie.
Hivi Rich, kwa nini hujaamua sasa hivi utuonyeshe kwamba hizi ni biashara zako, labda kama ni maduka, kama ni nini?
Ah, Fido siku nyingine bana tafata.
Tunamalizia au tuambie tu about hata biashara zako tu.
Ah,
Sababu nimeona umeingia na ndinga kali pale mzee wangu.
ah, vitu vya kawaida hivyo. Siku nyingine Fido, sawa? Siku nyingine nafanya. Sawa.
Lakini vipi Petit, ni mtu wako wa karibu, unazungumziaje biashara yake hii?
Ah, ametisha. Ametisha.
Nini rasta nini?
Ah, ametisha.
Vipi wewe utaanza kutufugia naye rasta je?
Si nilifuga nikafumua.
Sasa tena.
Lakini king of wa kufanya hivi vitu nilikuwa Petit. Yeah.
Vipi aurudishi tena?
Au
Kwa sasa hivi baada ya miezi 2 narudisha tena. Lazima nirudishe. Kwa sababu sasa hivi kuna project nafanya, ikiisha lazima nirudishe.
Kwa sababu Ya biashara.
Kwa nini upendi kufanya interview?
Shaanza. Sipendelei tu.
Kwa nini?
Basi.
Wewe ni mfanya biashara na hii ni moja ya kujitangaza. Una maduka, una nini, una nini. Kwa hiyo ukifanya interview, yeah, lazima
una wazifa mjini, yani vijana wanasema una wazifa. Kwa hiyo usiogope kuonyesha wazifa, ni riziki hiyo.
Haujazoea lifestyle ya bongo.
Yeah, sijazoea.
Ni riziki.
Umezoea China. Lakini umeingia kwenye mahusiano na mtu maarufu ambapo tunategemea kwamba kwenye red carpet, kwenye sehemu zozote utakuwa naye
Yeah. Hilo swali ndo hapana hilo. Ah.
Itatokea kama leo hii.
hivi, na waandishi hutoweza kwa nini sasa wewe hutaki kupenda watu, kwa sababu watu wanapenda kujua maisha yenu kama ambavyo mnatupostia.
Ni kitu kizuri hichi aje. Master.
Mimi sipendi kuzungumzia hivyo vitu bana. Kiukweli.
Nini kinakufanya ufanye hivi? Labda au comfortable au nini?
Au wewe na yeye anakukataza, Wolper anasema usizungumzie ama vipi, ama ni
No, nikataza lakini sipendi tu kufanya hivyo vitu. Yeah.
Unahisi unakuwa unashindana na watu ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Wolper?
Yeah, mimi siko hivyo. Yeah.
Sawa, upende kuzungumzia vitu kuhusu Wolper, vipi kuhusu maisha yako wewe binafsi? Kwa sababu watu wanamuona Wolper, wanajua mpenzi wake ni Rich. Wanatamani kufahamu kuhusu Rich. Rich Mitindo.
Mimi mtu pendi kufahamu biashara zangu tu basi hivyo.
Hebu tuambie leo ni ngapi kuhusiana na maduka hata ya nguo au duka la nguo, ama ni mtu tu unachukua mzigo unaleta kutoka China alafu unausambaza?
Yeah, nachukua vitu kutoka China vitu navisambaza hivyo.
Okay, haujataka kuweka flame bado.
Yeah. Ah, frame nayo nafanya biashara Mitindo Classic hapa ya Kinondoni. Na nafikiri watu wengi wanalijua hilo duka.
Okay.
Lakini Rich pia umekuwa ukimsupport sana Jackie na amekuwa akifanya hizi biashara kwa muda mrefu. Wewe kama mtu ambaye unafanya issue za fashion, unauza nguo, unaweza kuzungumzaje kwa upande wa Jackie ambao anafanya issue za biashara kama hizo?
Ah, anajitahidi sana. Nafurahi anavyofanya biashara yake anavyoitangaza kila kukicha.
Wewe umekuwa ukimuunga mkono kwa namna moja au nyingine?
Yeah, yeah.
Jackie anasema kwamba zamani mlishawahi kuwa kwenye mahusiano ila sasa hivi yani kama mmerudiana. Tunataka tujue zamani kwa nini haikuwa wazi na Jackie star muda mrefu sana, sasa hivi imekuwa wazi. Kwa nini?
No why.
Alafu nasikia kama mama sasa hivi mama kijacho hivi bwana Rich.
Ah, hamna bana, hiyo mipango ya Mungu, labda mwakani ndio mipango hiyo.
Kwa sababu Jackie alitoa kutuambia anatamani kabla mwaka hujaisha bana azae, yani apate mtoto. Hilo aliongea wazi kabisa. Japo akawa anasema hajui atazaa na mwanaume gani, ila sasa hivi yuko na wewe. Hebu tuambie hiyo vipi, mna mipango yote? Kwa sababu sasa hivi nasikia Jackie bana hata haonekani sana kwa sababu ni mama kijacho.
No, anafanya kazi zake hivyo dukani 24 yupo pale anatangaza biashara zake.
Okay.
Ushakwenda ukamkosa?
Kwa hiyo hilo swala la kijacho vipi?